Aya, nimugende. Namaanisha mwende. We mwana, maenda kubwira, nimugende. Namaanisha mchukue mtoto mgonjwa muondoke naye mnyumbani. Mimi sio mtabibu kwanza, mimi naitwa Bibi Atibu. Unaelewa? Mimi naitwa Bibi Atibu, sijui hata kutibia jamani. Au kwa sababu kajina kangu naitwa Bibi Atibu. Mimi naitwa Bibi Atibu, mimi sio mtabibu.
Mama.
We mtoto, hebu tulia. Unanielewa? Mnanisikiliza vizuri? Mimi naitwa Bibi Atibu. Kama huyo aliowaambia muje kwa bibi mtabibu, ananielewa jina langu vibaya. Ila mimi ni Bibi Atibu, sio mtabibu. Unaelewa? Kwa hiyo nasema hivi, sijawahi kutibia, sijui kutibia. Sawa eh? Mchukueni huyo mtoto, mpelekeni huko huko kwa mganga. Huyo mganga aliompokea mwanzoni ndio anayetibia. Anaogopa tu, ila mimi sijui kutibia mwanangu. Mutoro mwana mugendi buhira.
Msaidie kakaangu mimi jamani.
Jewe sintibira bantu, ni mugende.
Bibi, msaidie kakaangu jamani.
He. Nye vijana mchukueni huyu mtoto mupelekeni jamani, sitaki matatizo.
Hapana jamani, mwacheni kakaangu jamani.
He.
Bibi, msaidie kakaangu jamani. Bibi, msaidie kakaangu bibi.
We mwana we, ndakubwiye ntya. Sijui kutibia, nakwambia hivi, sijui kutibia mwana.
Hapana bibi.
We nenda nyumbani.
Hapana bibi jamani.
Muache kwanza kijana, muache kwanza kijana.
Bibi.
Kijana muache kwanza nimwambie.
Bibi.
Subiri kwanza wewe, yule mganga aliompokea huyu mtoto uliosema hapa kampokea mwanzoni.
Bibi. Hapana bibi.
Mpeleke yule mtoto ndiye anatibia. Siwezi kutibia, mgenda, mgende, mgende muhira.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Ah, yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro, basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia,
Ila mama, ulivyofanya hata sio vizuri. Mimi sijapenda.
Ndiyo mwanangu. Sikiliza nikwambie. Umesahau juzi mwanangu.
Hata kama.
Kilichotokea juzi umekielewa? Hujakiona? Mganga alivyokuja hapa, alichokifanya na alichokiongea juzi kwangu ulikielewa? Mimi namuogopa mganga.
Ila kweli mama, ujue.
Alafu ujue yule mganga anaogopa hapa kijijini kwetu. Anaogopa. Hata mimi mwenyewe namuogopa. Na ndio maana mimi nimewakana wale watoto waondoke. Ila uwezo wa kumtibia huyo mtoto ninao, ila siwezi, naogopa mwanangu. Unaelewa? Naogopa sana. Roho inaniuma, ila sina jinsi.
Shogangu mambo.
Poa mzima.
Za siku.
Za siku mbaya.
Shogangu umepotea wewe.
Sio kakaangu anaumwa.
Ah, ndio ule, kumbe una mgonjwa.
Na penyewe nimetoka hivyo kisimani kumchotea maji nikamwangusha.
Hadi kweli anaumwa. Poleni jamani.
Acha tu.
Umefanya process gani mpaka
Yaani nilimpeleka kwa mganga, ule mganga anayetutibia hapa kijijini.
mganga?
Lakini cha ajabu nimefika pale mganga mwenyewe anasema kakaangu hawezi kumtibia, alafu ugonjwa alionalo haliwezi kutibika, kwa hiyo nimrudishe tu nyumbani. Lakini muda huo sasa, muda naenda nyumbani hivi, kuna mkaka nilikutana naye, lakini simjui, ila aliniambia kwamba nimpeleke kwa bibi mmoja hivi anakaa huku bondeni huku. Sasa anaitwa bibi nani hivyo, nimepotea jina lake, lakini aliniambia. Lakini sasa kule bibi bana tumeenda. Ila shoga yangu ya kusikitisha. Tumefika pale ule bibi katufukuza kama mbwa na akasema je, atibie watu na wala hajae kumtibia mtu.
Hapo hapo kwanza. Mlienda wangapi?
Tulikuwa kama watu wanne hivi.
Hapo ndio mlipokosea. Kwa sababu bibi Atibu anatibu siri siri. Yaani hapo mtu unabidi uende mmoja na mgonjwa wako. Sasa nyie mlikuwa wanne watano. Hapo ndio mlipoharibu. Kwa sababu bibi Atibu hawezi kujua yule kati ya watu wanne nani atakayetoka tena kutoa siri katika hichi kijiji. Ndio maana kawakataa. Kwa hiyo fanya ufanyavyo. Uende moja kwa moja mwenyewe. Yaani ukiwa peke yako au na mgonjwa wako tu basi. Umenielewa?
Kwa jinsi alivyotufukuza vile, mimi hata sidhani kama atanipokea tena kunisikiliza. Ah, bana nitajaribu kufanya hivyo.
Shoga yangu afadhali hata umekuja kunisaidia. Maana kwanza umekuwa adimu hasa siku hizi, si unaenda wapi?
Mimi au wewe ndio adimu? Wewe ndo hauonekani na siku hizi hata kwetu haupo.
Mambo mengi hapa kijijini.
Nilivyokuwa nimekimisi kisamvu leo mgeni wenu siondoke mpaka nile.
Hamna shida shoga yangu. Sasa tusichume haraka hapa maana mamangu kama unavyomjua. Makelele muda wote.
Shoga yangu, alafu nimekumbuka.
Nini tena na wewe uishi na majambo?
Nina umbea shoga yangu. Maana kila siku nilikuwa natafuta nafasi nije nikupe. Sema kila nikikusubiri uje hauji.
Kipi tena kimekucha? Maana meanza kumekucha tena. Umbea gani tena?
Shoga yangu, gumbwa ananitongoza.
Ngoja kwanza. Kumbwa huyu huyu.
Gumbwa huyo huyo, kuna gumbwa gani hapa kijijini zaidi ya huyo?
Wewe uniambia alikuwa anataka kukubaka huyu.
Ndio nilikwambia, lakini kila siku zinavyozidi kwenda, bwana huyo ananifukuzia. Yaani kila anaponiona lazima tu atanisimamisha, oh Tifa mimi nakupenda, sijui kimepanda kimeshuka. Yaani mpaka leo nimeamua kuja kukuambia, juzi kaniletea zawadi. Eti chukua zawadi hapa ya mboga mkale nyumbani. Naenda kufungua hiyo zawadi, kaniletea kambale.
Shoga yangu hao alionja.
Au ndio wapi bwana? Kwanza mtu yule simuelewi. Mchawi kwanza yule mimi ninavyohisi.
Kumbe ni mchawi?
Mchawi ndio, kwa sababu ile siku nilikuwa nakwambia alionifanyia ile tukio, kuna jambo alimfanyia yule mkaka. Kwa macho yangu nimeona.
Sasa kama yeye ni mchawi alipona ponaje hapa kijijini wakati wachawi wote wameuawa?
Yaani mimi mwenyewe ndo najiuliza hilo swala. Sipati jibu mpaka leo hii.
Au uchawi wako unatoka kwa mganga?
Yaani hata sielewi.
Kwa amesema yuko tayari kufanya chochote kwa ajili.
Yaani alivyoniambia yuko tayari kwa lolote lile. Yaani kila nitakachomwambia, sema mimi tu ndo bado nimekuwa mgumu kwa sababu bado namfikiria napenda kumzungusha zungusha.
Sasa sikia. Kwani tusimtumie yeye ili aweze kumuua mganga?
Unafikiri itakuwa rahisi kiasi hicho?
Bana, kwenye mapenzi kuna kitu kigumu. Wewe si amesema yuko tayari kufanya chochote.
Ndio.
Atamuua tu, tumtumie yeye ili amuue mganga. Afu wewe au ushaanza kumpenda?
Niweze kumpenda wapi bwana?
Sasa mbona unakuwa mzito bwana, tumtumie.
Hamna, unajua hilo jambo sio jambo dogo.
Ila ngoja tutaona itakavyokuwa, tutafanya tu.
Kama unakuwa ngumu, kwani kuna ugumu gani hapo? Wewe nenda kamwambie mlete karibu, mlete karibu, alafu uje umuingizie na hilo swala. Ndugu yangu wewe ni mzuri, yule ameshakufa, atamuua mganga. Wewe kwani hutaki amani hapa kijijini?
Tuendelee kuchuma kisamvu, nimekwambia leo mimi mgeni wenu, siondoki bila kula hicho kisamvu.
Usijali udugu wangu, utasijali.
Za jirani yangu naye ni adui yangu.
Wewe twende tuchume haraka hapa.
Hatia, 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 hatia.
Da, lakini mama, unajua katika upambanaji kuna mambo mengi sana. Siku umenipigia simu mtoto analia, leo iliniuma sana. Lakini mtoto sijamuona unajua. Tumeamka leo mtoto sijamuona na nikasema nitakuuliza asubuhi kwa sababu unajua mwenyewe naishi kwa kujificha ficha kwa sababu ya hizo alama zenu hizo.
Mtoto nilimpeleka kwa bibi yake, maanake alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo ikabidi nimpeleke kule.
Sasa nimempeleka mtoto kwa bibi yake, usimamizi wake ni mzuri lakini.
Usalama upo.
Mimi nadhani juma no, sio juma ngapi. Mimi nadhani wiki ijayo tutaenda mke wangu tukamuone mtoto mwenyewe kweli kwa kweli. Nataka sana nimuone mwanangu.
Vipi?
Niambie ndugu yangu Chajero.
Kama kawa fresh. Mambo waifu.
Umemuita nani?
Na mwanangu kawaida.
Au sio?
Mke wa rafiki yako ndo mke wako.
Ah.
Au umeshtuka?
Yangu bwana. Wewe huyu. Ah, niambie ndugu yangu vipi? Mbona mapema?
Fresh, fresh tu. Yale mazingira nataka nikuelekeze bondeni pale.
Ah, ndio ule mpango ndio leo. Da, mwanangu umetisha sana. Sasa mke wangu sikia. Nataka nitoke na jamaa hapa tuende kuna kazi moja tukaifanya hivi afu nikirudi baadaye tutaendelea kuongea. Tuongea vizuri.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Ah, poa.
Haya, baadaye.
Ah.
Nipe lawama na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
Gumbwa, ombi lako nimelifikiria, lakini kuna jambo ambalo linanitatiza sana.
Jambo gani hilo Tifa?
Kweli mganga ananisumbua sana, ndio maana nimekuwa mzito kukujibu. Unaonaje kabla hatujawa na mahusiano yoyote ukamuua mganga?
Tifa, nawezaje kumuua mganga mimi? Alikuwa anajua kabisa mganga ana nguvu kubwa sana, afu na ndio mtawala hiki kijiji.
Mimi na imani Gumbwa unaweza. Wewe angalia yule mganga alivyoua watu wengi hapa kijijini. Isitoshe, utakapomuua mganga tutakuwa huru na mapenzi yetu. Kwanza hichi kijiji utakuwa unakiendesha wewe.
Tifa, labda nikwambie kitu. Mimi na uchawi ni kweli, lakini mimi uchawi wangu na kuzaliwa nao, na isitoshe hata mganga hajui kama mimi na uchawi huu, na mtu yoyote hapa kijijini zaidi yako wewe na yule kijana ambaye tuliona naye siku ile. Sasa mimi nguvu yangu ni ndogo sana, na sidhani kama naweza kumuua mganga. Wewe mwenyewe unaona ameua watu wangapi, watawala hapa kijijini, wenye viti, yoyote yule ambaye kwa akileta mdomo mdomo. Sasa mimi naweza vipi? Tifa.
Gumbwa, mimi naamini una uwezo wa kufanya hivyo na una nguvu kubwa tu, una uwezo wa kumteketeza mganga. Ukiamua Gumbwa, mbona unaweza? Fanya hivyo ili tuwe huru.
Tifa, nakuahidi kwa kuwa nataka amani ya kijiji, mimi nitakuwa upande wako. Nitahakikisha kwamba narejesha furaha yako na amani unayohitaji pia.
Nitashukuru sana iwapo ukitekeleza ombi langu. Maliza kula nyama yako. Alafu hayo mengine.
Wewe mbona una alama? Unamaanisha kwamba wewe sio wa kijiji hichi, si ndio eh? Nyinyi ndo mkuu wangu wanaowatafuta sana nyinyi. Nyinyi ndo mkuu wangu wanaowatafuta. Sasa leo haina haja hata mkuu, nitamalizana na wewe. Na nahakikisha na kupelekea moto mimi mwenyewe. Na unanyashi. Lazima nidili nayo leo. Yaani leo mimi namalizana na wewe leo. Lazima nidili na
Nadhani ukijinyonga ndio utakuwa mwisho wa matatizo yako? Hapana, wewe una hatia. Mwenye hatia ni mganga.
Oh, ona hatia ya nani?
Hivyo basi
Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji ana kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia. Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji ana kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama.
Gani hapa kimetokea? Eti ni mashoga yangu. Au labda mganga kuna kitu amekufanyia?
Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
Yaani jamani, tunapoishi hapa kijijini hapa, yaani mtu unaishi kwa wasiwasi, unaishi kwa wasiwasi. Unahisi mganga huyo. Yaani hapa kila siku naumiza kichwa. Lile lilikuwa tukio gani? Toka nianze kutibia watoto halijawahi kutokea. Eti mtoto kalala ndani. Ba jameni, ba jameni we. Eti mtoto kalala ndani, mganga ametokea. Nilijua nimekwisha siku ile. Bibi Atibu Mungu ananipenda. Yaani siku ile anaingia yule mshirika wa mganga, anatoka na kiredio. Yaani lile swala. Ewe Mungu ni mkubwa. Mungu Bwana itwa Mungu. Karibu mjukuu wangu, karibu. Karibu. Marahaba, jambo, karibu kapo. Karibu mwanangu.
Bibi, mimi ni yule nilikuja na mgonjwa hapa siku ile.
Aha. Yule kijana yule mnaoleta siku ile alikuwa anaumwa. Kwanza anaendeleaje kwanza yule mgonjwa?
Mimi nimekuja hapa ingawaje siku ile ulituambia kwamba wewe hautibii, lakini bibi kangu anaumwa sana kwa kweli. Na hapa anavyoongea na wewe hivi, nimetoka nyumbani nimtengenezea chakula, lakini hali iliyofikia hata kula hawezi, hata kufanya.
Kutibia siwezi kabisa. Na sijui kutibia na sijawahi kutibia. Huyo mtu aliyokuambia kuwa mimi natibia alikudanganya. Mimi sitibii mwanangu. Sawa? Ingelikuwa mimi natibia siku ile msingeondoka, ningewatibia. Ila mimi siwezi kabisa, siwezi. Sema na kushauri mtoto yule, Mungu atamsaidia. Nenda umpe pole. Ila kutibia mimi siwezi.
Bibi, jaribu hata kunisikiliza kidogo. Pale nyumbani nipo mimi tu na kakaangu, sisi wazazi wetu wote wamefariki. Sina kaka, kakaangu ndo huyo huyo, sina dada, sina mjomba. Ndio maana bibi nakuomba nisaidie, kakaangu anaumwa, ingawa umesema utibii, lakini imani yangu mimi inasema unaweza kumtibia kakaangu.
Mwe bagabo mwe. Wa mukobwa. Genda, genda muhira. Genda muhira.
Hapana bibi, jamani.
Ndakubwiye nti kwambia hivi, nimekwambia we msichana ondoka. Utakuja baadaye kuniletea matatizo. Nilikwambia toka siku ile. Nilikwambia mimi bibi Atibu, naitwa bibi Atibu, siitwi mtabibu. Umenisikia? Mimi ni bibi Atibu. Nimekwambia sitibii toka siku ile nilikwambia we msichana. Mbona unang'ang'ania? Alafu we king'ang'anize. Hebu ondoka. Ondoka.
Bibi jamani, nione huruma mimi bibi, nateseka bibi. Kakaangu ndo huyo huyo, sina ndugu hapa kijijini bibi yangu. Bibi,
Sikiliza nikwambie. Hebu ondoka. Nakwambia ondoka, genda. Jamani. Siwezi kutibia, nilikwambia toka siku ile. Siwezi kutibia. Ba jamani niongeeje? Hebu ondoka. Ondoka. Sitaki kukuona hata siku nyingine hapa. Utakuja kuniletea matatizo. Hebu ondoka bwana. He. Utakuja kuniletea matatizo.
Mama vipi tena?
Huyu msichana si wa siku ile. Awalikuja na mgonjwa. Si ndio huyu? Kwani muone ndio huyu?
Mama ungemsikiliza lakini na sio kumfukuza.
Nimemsikiliza anakuja kuniambia na yule mgonjwa bado anaumwa, mimi nimsaidie. Mimi siwezi kutibia. Hebu uwe unaongea na wewe. Kwani hujui kama siwezi kutibia? Jamani, ba jamani, mtaniletea matatizo, mimi sitaki. Ba jamani. We dada.
Vipi mdogo wangu?
salama.
Kwanza nikuulize vipi kwanza pale, maana nimekuja pale nimesikia kelele tu mdogo wangu.
Nimekuja tena maana hali ya kakaangu sio nzuri kwa kweli. Yaani alipofikia pale hata kula hawezi, bafuni nimpeleke, chooni nimpeleke. Yaani hapa ninavyoongea na wewe hivi, Sijui tu kama nitamkuta mzima hapo nyumbani.
Seme hivyo, mkubwa ni Mungu mdogo wangu. Yaani kila kitu unachofanya, yaani mtangulize Mungu. Umesikia? Alafu kitu chengine, yaani siku ile mlivyokuja watu wengi, mama hakupenda. Yaani ungekuwa na shida, ungekuja wewe kama wewe, au ungekuja wewe na huyo mgonjwa. Kilichomkwaza mama kuja watu wengi, ndio maana ukamwona vile kawafukuza, ila mama hayupo hivyo. Cha kufanya wewe nenda nyumbani, urudi siku nyingine, maana leo hayupo kabisa kwenye mudi mdogo wangu.
Ni sawa dadangu, kwa maana siwezi kubishana na yeye, lakini muda wote mimi nitakuja, kwa maana mimi ninavyoona msaada pekee uliobaki ni yeye. Bila sivyo, bila yeye mimi kakaangu nampoteza jamani.
Ni sawa, ila Mungu pia umtangulize, maana kila kitu ni Mungu. Yule mwenyewe anamtegemea Mungu. Umesikia mdogo wangu? Da, pole.
Asante.
Salimia mgonjwa.
Hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachomiza tajirani yangu naye ni adui
Moyo moyo una siri gani? Waliosema moyo kichaka, hivyo walimaanisha nini?
hatia,
Nimekuwa mjinga, nashindwa kabisa kuzuia hisia zangu kuacha kumpenda Latifa.
hatia, hatia.
Lakini nitaweza vipi mimi kumwangamiza mganga? Tazama, nimekuwa kama rafiki yake sasa. Sina budi, utanisamehe katika hili. Mimi namfuata Tifa, na kwa wakati huu niko tayari kabisa kuweka uadui na wewe. Lazima nikuangamize, sitokuacha.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia,